ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahi rahmani rahim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Leo tunaendelea kueleza yale muhimu yanayohusiana na watoto. Mwanzo tulisema pale mtoto anapokuwa katika tumbo la mamake, inapokuwa bado ni mimba inabebwa, ni yapi yanafaa kufanywa. Yule mama katika hali aliyomo lazima atizamwe maradhi yanayompata, hali ya kubadilika tabia yake na mambo kama haya. Anapozaliwa mtoto, kutizama neno la mwanzo, tamko la kwanza atakalotamkiwa yule mtoto, kumuonesha ilmu ya tauhid, kumjua Mwenyezi Mungu. Hiyo inatokana na adhana na ile ikama. Tukasema pia kuna ile tahnik, kumsaidia mtoto kumuosha mdomo wake ili apate nguvu ya kunyonya, na pia humkinga na maradhi mengi yanayotokea katika midomo. Tukazungumza sadaka anayotolewa mtoto ili Mwenyezi Mungu anyooshe maisha yake, amkinge na shari na balaa. Tukazungumza kuhusu namna ya kutahiri. Tumeeleza haya yote kutahiri, tukasema pia wasichana, hii imekuweko toka kitambo, kwa muda mrefu mambo haya yamekuwepo. Yaliyotokea hivi karibuni ya kukeketa ni kinyume na namna mambo yalivyokuwa. Ndio pale tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ashimi wala tanhaki, toa kidogo alafu usibomoe ukamharibia maisha yake na kila kitu. Leo tunaendelea kuzungumza kuhusu watoto bado wachanga, wako katika mikono yako, hawana la kufanya isipokuwa wewe ndio mwenye kuwatizama katika kila jambo lao. Leo tutizame mtoto akishafanyiwa mambo haya yote, jambo linalofuatia lingine ni kumnyonyesha. Mtoto anatakiwa anyonyeshwe na mama yake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Ansema walwalidat yurdina auladahunna, wale wa mama ambao wananyonyesha basi wawanyonyeshe watoto wao kiasi cha miaka 2. Hiyo ndio kukamilisha kule kunyonyesha miaka 2. Mtoto asinyonye chini ya miaka 2. Na hutokea wakati mwingine matatizo, ikawa miaka 2 haijakamilika, yule mama ameshika mimba nyingine. Hapa watu wa Arabu walikuwa wanapinga sana jambo hili, kusema ikiwa mtoto ananyonya na mwingine yuko tumboni, basi kuna madhara yule wao hupata, kwa sababu kile chakula kinachotoka kwa mama huwa wananyang'anyana, huyu anahitaji kule ndani na huyu huku nje ana kinyonya. Kwa hivyo inaitwa ghaila kwa lugha ya Kiarabu. Lakini haya Mtume swalla sallam alipoulizwa akasema alitaka kuzuia, lakini akaona kuna watu wanafanya na hakuna madhara yote yanapatikana, kwa hivyo hakuzuia. Lakini Qur'an atuambia liman arada an yutimma radhaa, yule atakayeweka nia ya kutimiza ule unyonyeshaji. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wawaswaina al-insana biwalidayhi ihsanan, Mwenyezi Mungu amehusia wazazi wawili wafanyiwe uzuri. Ihsan ni kumfanyia mtu jambo zuri kabla hajalitaka. Yaani wewe umeona hili jambo ni zuri, ukamfanyia mtu kabla hajakuomba. Pengine unaona mtu nikimpa pesa atafurahi, ukampa kabla hajakwambia nataka pesa ama hajakuomba. Anasema hamalatu ummuhu, mama yake amembeba yule kurhan, kwa dhiki, Katika tumbo amekuwa na matatizo ya kiafya, amekuwa na matatizo ya kimaisha. Anasema wawadhatu kuran, kumzaa pia imekuwa ni matatizo, ametokwa na madamu, amepata uchungu. Akatuambia wahamlu wa fiswaluhu thalathuna shahra, kumbeba katika tumbo na kule kumzaa, wahamluhu wa fiswaluhu thalathuna shahran. Hapa anatuambia kumzaa mtoto na kumbeba, yani kule kumnyonyesha ni miezi 30. Kwa hivyo aya mwanzo imezungumzia miaka 2, aya ya pili imezungumzia miezi 30. Lakini ya mwanzo imekusudia kunyonyesha peke yake, ya pili imekusudia na ule muda ambao atakuwa katika tumbo. Kwa hivyo ukitoa miezi 6 katika miezi 30 inarudi miaka 2. Kwa hivyo katika tumbo mtoto akikamilisha miezi 6 anaweza akatoka mzima. Kwa hivyo hapa tunajifunza jambo kama hili. Kwa hivyo kunyonyesha ni miaka 2, katika tumbo ni miezi 9 kama kawaida, lakini wakati mwingine mtu akitoka na miezi 6 anaweza akawa mzima na akatizamwa akawa. Anasema wala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf la tukallafu nafsun illa wusaha. Anasema yule anayezaliwa mtoto, baba sasa amtizame yule mtoto, amtizame na mama. Wala almauludi lahu rizquhunna, kile kilichozalikana mtoto aliozaliwa ni juu ya baba, riziki yake, kumtizama mama anakula vizuri ili maziwa yapatikane, na kumtizama amemvika mama vizuri ili mtoto apate. Kile anapomtizama mama vizuri, huwa faida kubwa inapatikana kwa yule mtoto. Akatuambia la tukallafu nafsun illa wusaha, mtu asijitie taklifu, lakini ajaribu kiasi cha ule uwezo wake kumtizama mama anakaa vizuri, anamlisha chakula kinachohitajika ili maziwa yapatikane ya kumlinda yule mtoto. Hapa tunaambiwa mama anapozaa, anasema inda mayuladu tifla, mtoto anapozaliwa, kitu cha kufanya cha kwanza, mtoto anapotoka katika tumbo, anaposhikwa, anapewa yule mama yule mtoto wake. Unaambiwa mpe mama amshike mtoto, amweke upande wa kushoto. Upande wa kushoto ndio moyo upo, na ule moyo huwa unapiga. Ile sauti ya moyo mtoto amekuwa akizoea akiwa katika tumbo yake, namna moyo wa mama yake unavyopiga. Anapotoka tu katika tumbo, haraka awekwe mkono wa kushoto ili azidi kusikia ile muziki kidogo ya ile moyo wa mama yake kupiga, ule moyo uendelee. Hii inamsaidia mtoto kwanza, mtoto hupata utulivu, akawa hana wasiwasi sana kwa sababu ya kule kupiga kwa moyo wa mama yake. Na pia utaona mtoto akinyonya, atanyonya kwa uzuri, na utaona mtoto pia kule kulia sana sana kunapungua. Wengi wanapopokea watoto wapokea wakaweka upande wa kulia, huwa haina uzuri sana kwa mtoto. Mpokee, mweke upande wa kushoto, aendelee kusikia kule kupiga kwa moyo. Hii inamsaidia yule mtoto kupata usingizi vizuri, na inamsaidia yule mtoto kuacha kulialia saa zote, kwa sababu bado ana raha ya ile pigo, ile muziki aliyokuwa akisikia ndani ya tumbo ya mama yake wakati moyo unapopiga. Na mtoto anapozoea sasa kusikia vile moyo wa mama yake unapiga baada ya kuzaliwa, basi huwa anapata mazingara mazuri sana. Hii ni pale mwanzo mtoto anapozaliwa, mwekeni upande wa kushoto ili apate kusikia ule moyo unavyopiga. Hii inamsaidia kupata usingizi uzuri, kunyonya, na pia inamzuia kulia sana. Kuna watoto hulia sana, ukichunguza utakuta pengine hii ni moja katika visababu. Alafu maziwa kunyonya, kuna yale maziwa yanayotoka mwanzo kabisa kwa mama yake anapojifungua. Yale maziwa ni muhimu sana mtoto apewe. Katika muda wa siku 3 mtu asimpe mtoto kitu chochote Isipokuwa maziwa ya mama, kwa sababu kuna aina fulani ya madini inayotoka katika yale maziwa ya mwanzo humsaidia mtoto afya yake na humsaidia mtoto na mambo mengi sana. Kwanza hulainisha yale matumbo yake. Ya pili, ina ni protein ama vitu madini fulani ambayo inahitajika sana na yule mtoto. Kwa hivyo hayo ndio mtu kuyazingatia. Umeshamzaa mtoto, unamweka upande wa kulia. Siku 3 za mwanzo usimpe maziwa isipokuwa yale ya mama yake, na awekwe sana upande wa kushoto ili apate kuendelea kusikiza lile pigo la moyo wa mama yake. Huyu ndio mtoto, na huo ndio muda wa mtoto kunyonyeshwa. Tutizame athari ya mtoto kunyonya katika maziwa ya mama yake. Ikiwa mtoto ananyonya, amenyonya kwa mama fulani, huyu ni mama yake, amenyonya kwake, anaweza baada ya ule muda unaofaa akapewa mama mwingine akamnyonyesha. Uislamu umeweka sheria hapa. Ikiwa mama atakunyonyesha ambayo sio mama yako, basi huyo ana hukumu ya kuwa mama, huyo ni mama. Na mwenye kukunyonyesha huyo ni mama yako kwa kila namna. Na wale watoto atakaowazaa ni ndugu zako. Ndio Qur'ani inatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema nini? Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Mwenyezi Mungu amewaharamishia kuwaoa mama zenu na watoto wenu, wa akhawatukum, na dada zenu, wa ammatukum, na shangazi zenu, na khala zenu, wale ndugu za mama, wa banatul akh, watoto wa ndugu yako huwezi kuwaoa, banatul ukht, watoto wa dada yako huwezi kuwaoa, wa ammatukum, na wale shangazi zenu hamwezi kuwaoa, wa khalatukum, wa banatul akh, wa banatul ukht, wa ummahatukum. Anasema wa ummahatukum, na mama zenu, allati ardhanakum, wale ambao wamewanyonyesha. Hapa tumekuhesabia wale watu ambao ni haramu wewe kuwaoa, wanaitwa maharim, adhu maharim. Hawa huwezi kuwaoa. Na ikiwa utanyonyeshwa na mama yote, basi wale watoto wake hawa tuliohesabu huwezi kuwaoa. Mama zenu, dada zenu, watoto wao, watoto wa ndugu, watoto wa dada, huwezi kuwaoa ikiwa umenyonya katika matiti ya mama yao. Hawa ni wale hufai kuwaoa kwa sababu ya ule ukoo. Na ikiwa huyu mama atakunyonyesha, basi hata wewe ulionyonyeshwa na yule mama, hawa pia hufai kuwaoa. Wa ummahatukum allati ardhanakum, na mama zenu waliowanyonyesha pia ni haramu, na kizazi chake chote kile tulichokitaja hapa pia huwezi kuwaoa. Wa akhawatukum min arradhaa, na dada zako ambao umenyonya nao wote ni ndugu zako. Na ndio Mtume sallam akatuambia, inna radhaa tahrumu ma yahrumu min al-laban, ama tuharim ma yahrum min al-laban, inaharamisha kile ambacho kunyonya kunaharamisha yale ambayo umeharamishwa, yameharamishwa yule mama, wale ukoo wake. Inna radhaa yuharimu ma yahrumu min alwilada, hii inaharamisha kile ambacho ukinyonya inakuharamishia hata wale watoto watakaozaliwa na huyo mama pia ni ndugu zako, huwezi kuwaoa. Na mama yetu Aisha radhiallahu anha akiwaambia watu, harimu min arridhaa ma yahrumu min an-nasab, haramisheni katika kule kunyonya kwa mama yale ambayo mmeharamishiwa kutokana na yule mama aliyokuzaa. Mama aliyokuzaa na aliokunyonyesha, hukumu zao ni hivyo. Watoto wa huyu huwezi kuwaoa, na watoto wa huyu ulionyonya kwake pia huwezi kuwaoa. Na tukiendelea kutizama hii hukumu ya kunyonyesha, Waarabu walikuwa na sana hukumu hii. Ilikuwa kwao mtoto akishazaliwa basi wao hutafuta mama kando na yule mama wa huyo amnyonyeshe, wakiamini kuwa akinyonyeshwa baada ya kufika muda wa kutosha kunyonyeshwa na mama mwingine atakuwa na nguvu zaidi. Na wengi wakipelekwa katika kabila zile za ndani ndani kule katika jangwa, ili wapate ule ugumu wa maisha na pia wajifunze lugha ambayo ni fasaha. Lugha nyingi katika miji huwa si fasaha kwa sababu inachanganyikana na mambo mengi. Utakuta watu wanaita lugha zingine sheng, lakini ukienda ndani ndani kule utakuta lugha ni fasaha, inazungumzwa lugha tu bila kuongezewa mambo mengine, kwa sababu watu wanaoishi pale ni kabila moja, wanazungumza lugha ambayo huwa ni fasaha zaidi. Kwa hivyo wakiwapeleka watoto wao kuwatafutia wanyonyeshaji ndani kule katika jangwa, ili wawe na ufasaha wa lugha na pia wapate ushujaa ule unaopatikana na watu wanaoishi katika sehemu kama zile. Tukimtizama Mtume sallam, yeye pia alitafutiwa kumnyonyesha. Kuna watu wamekuja kwanza wa mwanzo kumnyonyesha Mtume sallam akiitwa Thuwaibatul Islamia. Yeye Thuwaibatul Islamia huyu alikuwa ni kijakazi ama mtumwa wa Abu Lahab ambaye alikuwa ni ami yake. Basi yeye akimlea Mtume, akiishi katika nyumba ile ambayo Mtume sallam alizaliwa, akimsaidia yule mama yake Amina katika shughuli za nyumba, kwa sababu alikuwa ni amefiwa na mume na anahitaji watu wa kumsaidia. Basi huyu Abu Lahab akamkabidhi huyu Thuwaiba akimwambia, we kaa na huyu umsaidie pengine mimba yake na nini. Alipojifungua tu Thuwaiba alikimbia, mtu wa kwanza kumweleza ilikuwa ni huyu Abu Lahab, akaambia pamezalikana mtoto katika nyumba ya Abdullahi. Alipopata habari hizi kwa furaha alikuwa naye, akaambia nimekupa huru wewe, kutokea leo si mtumwa tena, wewe sasa uko huru. Kwa hivyo ikawa bishara Thuwaiba ameipeleka kwa Abu Lahab ambaye alikuwa ni mjakazi wake, ikawa atamwacha huru kwa sababu ya ile bishara aliyoipata. Kwa hivyo ikawa huyu pia ni mmoja katika mama za Mtume kwa sababu amemnyonyesha Mtume. Anasema na huyu Thuwaiba alikuwa na kijana akiitwa Masruh. Kwa hivyo ikawa na huyu Masruh pia ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Thuwaiba aliwahi kumnyonyesha Hamza bin Abdul Muttalib, alimnyonyesha. Kwa hivyo huyu pia akawa ni ndugu ya Mtume kwa kunyonya. Na baada yake, baada ya kumnyonyesha Mtume akanyonyesha mwingine Abu Salma, akamnyonyesha huyu Al-Makhzumi. Kwa hivyo hawa wote tunasema ni ndugu za Mtume kwa kunyonya. Hapo mwanzo mwanzo Mtume akizaliwa, basi hawa ndio, huyu Thuwaiba ndio aloshughulika kumnyonyesha. Wa pili alikuwa ni Halimatu Saadia. Huyu Halimatu Saadia amekuja kutafuta mtoto ende amnyonyeshe ili alipwe. Wakatafuta hawakupata. Kila wakiuliza mtoto babake nani, anasema huyu ni yatima. Anasema astaki yatima, pengine nitakosa malipo. Huyu Halima alipokosa, Halimatu Saadia alipokosa akasema mimi nitamchukua kwa sababu siwezi rudi nyumbani na hali ya kuwa nimetoka kuja kutafuta mtoto wa kunyonyesha itakuwa ni jambo sio zuri. Akakubali akamchukua. Alipomchukua akaona muujiza mkubwa sana. Alikuwa ana mtoto mdogo hulia sana kwa sababu hapati maziwa ya kumtosha, lakini alipompata Mtume sallam, alipomnyonyesha tu maziwa yakawa mengi, hata yule mtoto ikawa ananyonya anashiba, halii. Walikuwa na punda wao wakisafiria hivi kinyonge, hayawezi kwenda, ikawa amechangamka, anakwenda mbio kuwashinda hata watu wengine, mpaka mume wake akimwambia, inaonekana huyu mtoto tuliomchukua ni mtoto ambaye atakuwa na baraka nyingi sana. Kwa hivyo kunyonyesha kuko, na hivi ndio ada iliyokuwa na Waarabu. Mtoto ananyonyeshwa mwanzo na mama yake, anawekwa upande huo ili apate usingizi, apate kuwa na kunyonya vizuri na aache kulia. Hiyo ndio hukumu ya kwanza iliyo inasaidia kitu kama kile. Kunyonyesha, mtoto akishanyonyeshwa siku 3 za mwanzo mama amnyonyeshe ili apate ile madini mazuri ambayo yako ndani ya mama yake. Baadaye anaweza akapewa mtu yote. Tunachotahadharisha ni kuwa watu Huwa hawanyonyeshi watoto, na kumnyonyesha mtoto haswa ukamilishe miaka 2, wakati mwingine pia huzuia mwanamke kushika mimba. Ikiwa mwanamke ananyonyesha, anaweza akakutana na mume wake, haina madhara, Mtume hakukataza jambo hili, lakini akiwa ananyonyesha huwa uzito yeye kushika mimba nyingine. Na pia mwanamke maziwa yakitoka, yale maziwa mengine anajitengeza katika mwili, kwa hivyo zile mwili wake unakuwa na kutembea, yani hii inatoka inaingia, inakuwa kuna harakati katika ule mwili wake kuhusu kule kunyonyesha. Kwa hivyo kunyonyesha kuna faida kwa mama na kuna faida kwa mtoto. Kwa hivyo ni muhimu watu kunyonyesha, na kunyonyesha ambako kunafanya muwe ndugu ni mtu anyonyeshwe kwa ule muda wa miaka 2. Ikiwa mama atakunyonyesha katika ule muda wa miaka 2, basi huyo ni mama yako, lakini uwe ni mtu mzima pengine, hiyo haina athari yoyote. Kuna watu wameuliza, ikiwa mtu pengine ana miaka 10, ana miaka zaidi ya mnyonye huyu mama, je, atakuwa ni katika ile? Naambiwa sheria inasema hapana, ni katika ile miaka 2 tu. Akipita hiyo miaka 2, basi hata akinyonya haisabiki kuwa ameunga ukoo na yule mama ya kuwa na maharim kutokana na tumbo ya yule mama, ama anyonye mara 5 mwanzo mwanzo pale. Kwa hivyo hukumu ya kunyonya kwa mtoto ni miaka 2. Ikishapita miaka 2, akiachishwa kunyonya awe miaka 5 ngapi, hiyo haisabiki kuwa ni katika kunyonya, haswa akiwa ni mtoto asokuwa wako, akikunyonya kwa muda uliopita miaka 2 haiunganishi ukoo namna hii miaka 2 inaunganisha ukoo. Hiyo ni katika Uislamu. Kuna jambo lingine baada ya kunyonyesha, kuna kulea, hadhana. Kulea, malezi. Mtoto anatakiwa apate malezi mazuri baada ya kunyonya. Tumeeleza toka kuzaa, toka mimba mpaka kunyonyesha. Sasa tunakuja sasa kwa hadhana, kumlea mtoto. Sasa mtoto huwa ana daraja tatu. Daraja ya kwanza huitwa hadhana, yaani mtoto analelewa, anafanyiwa kila kitu. Mtoto ni mjinga, hajui baya, hajui zuri. Hapo unamlea, chakula utamlisha, akihitaji kitu ni kulia, akitaka kula ni kulia, akitaka haja ni kulia. Inakuwa hadhana hiyo, daraja ya kwanza. Hiyo daraja ya kwanza mtoto analelewa. Alafu kuna daraja ya pili. Hiyo ya kwanza inaitwa hadhana, malezi, kumlea mtoto ambaye hajiwezi kabisa. Ukimweka hapo atangoja mpaka umtoe, akijinyea mpaka umuoshe, yani hadhana. Hapo sasa ni malezi. Hiyo ni daraja ya kwanza, mtoto sasa ameingia. Alafu kuna daraja ya pili, wilayatul hifdh wa siyana. Hapa inakuja kumhifadhi mtoto na kumchunga. Anapoanza pengine kutambaa, anapoanza kuinuka inuka, huwa mtukutu sana, anataka kuvumbua kila kitu, anataka ashike kila kitu, anataka aone kila kitu, ajue kila kitu, anataka ashike moto, ajue ni moto ama nini, kila kitu. Hapo inakuwa ni wilayatul hifdh. Sasa inakuja mtoto atahifadhika vipi? Utamhifadhi mtoto asiungue, utahifadhi mtoto asianguke kutoka mahala pa juu, utahifadhi mtoto asishike vitu ambavyo vinaweza kumdhuru. Sasa inakuja ana uwezo wa kukimbia kimbia, anaweza kufanya fanya. Hapo inataka sasa iwe ni hifdhi. Mwanzo ni hadhana, kwa sababu ni yuko tu, unamlea, unambeba, unakwenda naye huku na kule. Sasa hifdhi, anaweza akatambaa akacheza cheza mwenyewe. Hapo sasa inataka umuhifadhi, asije akaingia akatumbukia katika shimo, asije akashika wanyama wa kumdhuru, asije akala sumu pengine ikamdhuru. Hapo sasa unaingia katika kumlinda mtoto. Akishapita hiyo stage, anakuja sasa stage ya mwisho ya malezi. Hiyo ya mwisho inaitwa wilayatul mal, yani sasa awe anajua nikiona kitu ni changu, nitakihifadhi vipi na nini. Kwa hivyo kuna daraja tatu. Hizi daraja tatu zote inatakiwa mtoto awe na mamake. Wengi hufanya makosa, mtu akizaa tu mtoto anatafuta maid anamweka katika nyumba. Hatakuwa Na malezi mazuri, hatukuwa na mapenzi mazuri, hata yule maid akiwa ni mzuri kiasi gani, inakuwa lazima mzazi mama awe karibu. Inatakiwa mama achukue pengine off, achukue leave, akae na mtoto wake. Hapa ndio atakuwa mtoto mzuri, mtoto ambaye atajua mama akimkanya anamkanya kwa sauti nzuri, akimzuia anamzuia kwa mapenzi, sio maid kelele nini, anamsumbua yule mtoto, anavuruga akili yake. Na mtoto anapokuwa katika hali kama hiyo, huwa tuseme anakuwa very sensitive. Unaweza mfanyia mtoto katika umri huo kitu maisha yake yote asisahau, amehifadhi kabisa. Kwa hivyo hapo ndio inataka mama awe karibu naye, baba awe karibu na mama, ili yule mtoto akuwe malezi ya kibinadamu ya furaha. Akiangusha kitu ujue huyu ni mtoto, hajajua kile anachofanya. Akivunja pengine, akimwaga pengine, akiharibu pengine, unajua huyu mtoto katika umri huu hajafika. Mpaka pale mtoto anapofika miaka 7. Anapofika miaka 7 kwa sheria ya Kiislamu anaitwa mumayyiz. Mumayyiz ni yule anajua kwenda chooni mwenyewe, anaweza kujiosha, anajua chakula, anajua kunawa, anajua nini. Sasa hapa yote huwa ni malezi mpaka afike hiyo miaka 7. Ndio Mtume sallam anatufunza mtoto, muru auladakum biswala wahum abna'u sab'a sinin. Watoto wakifika miaka 7 sasa anzeni kuwahimiza swala, kuwafunza namna ya kuswali, kufanya ibada. Na kabla hawajafika miaka 7 wanaweza kuzungumza, wanaweza kutembea, lakini hawajakuwa mumayyiz, hawajaanza kutambua vitu. Hapa iwe mama mwenye dini ndio anakaa na yule mtoto. Akitaka kula atamwambia sema bismillahi, atakula kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hiyo itakita katika mwili wake. Akimaliza kula atamwambia sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alionipa hiki chakula. Unaanza kumzungumzisha maneno ya tauhid, ya kumuonesha Mungu. Akifanya kitu kibaya unamwambia utapata madhambi, na Mungu hataki jambo kama hilo. Kila kitu hapo sasa ni malezi ya moyo wake ule. Unamzungumzia mambo gani? Unamwambia aseme nini? Kila akienda chooni aseme a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa sababu bado hajakuwa na wepesi wa kutamka ile dua ya kuingia chooni. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Haya ni mambo akiweza kusema, msemeshe. Akitoka ndani ya nyumba mwambie sema bismillah ukitoka nyumbani. Ukipanda gari sema alhamdulillahi alladhi sakhara lana hadha, Mwenyezi Mungu namshukuru. Bismillah alladhi sakhara lana hadha, vitu kama hivi. Alhamdu iwe mdomoni, bismillah iwe mdomoni. Anapoanza jambo awe anataja, anaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, anapomaliza awe anamaliza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akipewa kitu ajue kusema ahsant, jazakallah khair, nimeshukuru, Mungu akulipe khairi. Akikosewa ama akifanya makosa kama ile jambo unafanya makosa, sema astaghfirullah, aseme astaghfirullah. Ameona jambo pengine anataka kulifanya, mwambie sema insha Allah, sema Mungu akipenda nitafanya. Haya mambo anafunzwa akiwa hajafika hiyo miaka 7. Iwe bismillahi amezoea kwa mdomo, alhamdulillahi amezoea kwa mdomo, astaghfirullah, sema astaghfirullah, umefanya makosa, umefanya madhambi, ajue hiyo. Insha Allah, sema oh, nitaenda mahala fulani, sema insha Allah, Mungu akipenda. Akiona kitu kizuri, hii kitu ni kizuri, mwambie sema masha Allah. Haya ni mambo yanatakiwa mtoto katika huo umri kabla hajafika miaka 7. Pale anapoanza kuamrishwa swala, sio kwa kupigwa, kwa mapenzi, kwa uzuri. Mtoto kila unapomuonesha mapenzi katika lile jambo unalomwamrisha, huwa analifahamu zaidi na analikubali. Lakini unapomkemea katika jambo lolote, huwa unamharibu yule mtoto. Mtoto hatakiwi kukemewa akiwa bado mdogo, anatakiwa azungumziwe mambo mazuri. Amechukua pesa pengine, utasema ameiba. Usimtajie neno kuiba. Mwambie ukiona kitu unakihitaji usichukue bila kuniuliza. Asije akasikia neno kuiba. La tulaqinu auladakum bil khati'ati fayukhti'u. Msikae mnawatajia watoto vitu vibaya vibaya, huenda wakaanza kujishughulisha na kutaka kujua hivi vitu nilivyotajua ni kuiba ni kufanya nini, uchafu ni kufanya nini, mambo kama haya.
Kwa hivyo mtoto azungumziwe mambo mazuri ya kumjua Mwenyezi Mungu, mambo mazuri ya kumtakasa, awe na akida nzuri ya Kiislamu. Ndio Mtume sallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto akizaliwa huzaliwa ni msafi kabisa. Wa abawahu, baba yake ndio yuhawidani, ndio atamfunza Uyahudi, atamfunza Ukristo, atamfunza kuabudu kibaya na nini. Kwa hivyo pale mwanzo wewe kama Muislamu hakikisha ile tauhid imekita katika moyo wa yule mtoto kabla hajafika miaka 7. Hii ni imani na mazungumzo yale unataka azungumze, lakini akishafika miaka 7 hapa amekuwa ni mumayiz. Hapa sasa ataanza kuhimizwa yale mambo ambayo ili apate mazoea. Hata kufunga unaweza mwambia funga, ukifika saa 7 utakula, basi unamzuia chakula kile. Maswahaba walikuwa wakiwazoesha watoto wao kufunga wakiwa wadogo, wakiwatengezea mipira ile ya nguo wakifunga funga, wakiwaambia nendeni mkacheze na hii. Sasa wakicheza kule wanasahau ile wakati wa kula. Wengine wanajaribu mpaka saa 10, wengine mpaka saa 7. Unaanza sasa akishafika miaka 7 kumzoesha kuswali, kufunga, unakwenda naye msikitini, unamuonesha kutawadha na mambo kama haya. Hajafika hapo, mazungumzo yako unamzungumzia nini? Ajue la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja. Ajue alhamdulillah, ajue astaghfirullah, ajue insha Allah, ajue masha Allah. Haya ni mambo anatakiwa katika huo umri. Ndio unaambiwa akae karibu na mamake ambaye ana dini, atakuwa malezi ambayo ni ya kidini na ndio atakita katika nini yake. Lau utamwachia pengine maid, utamwandika hana dini, maid pengine ni mtu mushrik, ana mambo yake, atamfunza yule mtoto ule ushirikina wake, atamfunza yale mambo ambayo yamo katika itikadi yake. Lakini mama na wewe baba, huu wakati ni wakati muhimu sana wa malezi, na kuanzia miaka 7 insha Allah, hapa tutajaribu sasa kueleza kufika miaka 7 mtoto anatakiwa kufunzwa dini, kuitekeleza. Je, tutaanza na jambo gani ili mtoto awe mtoto mzuri atakayeshika mila ya Kiislamu na atakayekuwa mzuri? Ikiwa haya tuliyosema toka mimba mpaka kuzaa umeyashika na unajaribu kuyaweka kwa practice, unajaribu kufanya practical haya yote tuliyosema mpaka mtoto wako amefika miaka 7, hutokuwa na matatizo makubwa ya kumlea yule mtoto. Itakuwa umeingiza misingi ambayo Mwenyezi Mungu anataka watoto wapate katika umri kama ule. Hapa kuanzia miaka 7 tutaeleza sasa ni nini inafaa uanze kuzungumza na mtoto. Chunga mdomo wako, hata kitu kama ni kibaya, chunga lugha gani unatumia kumkataza yule mtoto kufanya kile kitu. Hii ni muhimu sana. Kwa hivyo inshallah tunaendelea na malezi na tumefika mahala ambapo haya tutakayozungumza yatawasaidia hata watu wakubwa ambao pengine hawakupata malezi kama haya. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atie taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.